Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa ambazo zinapendwa na Watanzania wengi sasa hivi ni za kisiasa. Sasa mimi ninayo furaha kubwa kukuletea taarifa nyingine ya kisiasa ambayo inatueleza ya kwamba Baraza la Wazee wa Chadema Taifa linasema hatua ya baadhi ya viongozi wa wanachama wa vyama vya siasa kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM kunatokana na shinikizo kutoka katika chama hicho tawala. Wazee hawa wametoa tamko hili wakati wakizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Wazee Kimataifa na kupitia kwa mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema anaitwa Hashim Juma Issa na katibu wake Roderick Lutembeka, ambao wanasema baadhi ya viongozi huzushiwa kesi kwa lengo la kuwatishia ili wahamie chama tawala. Katibu huyo anasema, katibu wa baraza hilo Roderick Lutembeka naye amefunguka na kusema kwamba Chadema inaposema wabunge na madiwani wanahamia CCM wananunuliwa, inayo ushahidi. Swala la ushahidi wa wabunge na madiwani kununuliwa tunao, na tuliwahi kutoa ushahidi wa mkuu mmoja wa wilaya akizungumza na kupanga mipango yote. Ushahidi huo tuliupeleka TAKUKURU lakini hakufanikiwa, ukafunikwa funikwa, alisema Lutembeka na kuongeza, kuna mtu kahamia juzi tu hapa katika huko kufika huko kaanza kufanya mambo ya ajabu. Kuna kijana mmoja alichukua mkopo, alikuwa rafiki wa huyo mtu, alikuwa akimlazimisha ahamie huko. Ushahidi wa ushawishi huo tunao. Katika hatua nyingine, baraza hilo pia linatoa maazimio ya sera mpya ya Chadema na kudai linaunga mkono sera hiyo ambayo pia imewagusa wazee. Nasema leo ni siku ya wazee, tunaona tuitumie siku hii pia kutoa maazimio yetu juu ya sera mpya ya Chadema. Tunaona sera imeeleza namna itakavyotatua changamoto za wazee, alisema katibu huyo. Lutembeka amesema miongoni mwa maazimio ya wazee ni kuunga mkono sera hiyo katika kutatua changamoto za wazee ikiwamo huduma za afya kwa wazee. Lakini taarifa nyingine pia iliyotolewa na wazee hawa ni kupitia baraza lao wenyewe wameamua kuikosoa sera ya wazee ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kile walichokidai kutofikisha mahitaji ya wazee licha ya kuyatamka katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Taarifa hii pia wameitoa wakati wakizungumza wazee hawa ambapo jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa baraza la wazee hao taifa Hashim Issa Juma, ambaye tumetoka kumtaja kule awali, anasema kupitia sera zao toleo la mwaka 2018 chama hicho kimependekeza kuwako kwa wabunge wa viti maalum bungeni. Anasema katika serikali ya Chadema kutakuwa na baraza la kitaifa la wazee. Tunashauri kwenye sera hizi kuwako viti maalum ndani ya bunge kwa ajili ya wazee tu, na viti hivyo visiwe na wazee wasiopungua 20. Tuhakikishe katika kila kona ya serikali kunakuwa na wazee kwa manufaa ya taifa. Aidha, chama hicho kinasema kimelalamikia marudio ya uchaguzi mdogo kwa kile walichokidai kutumia gharama kubwa ambazo zingewezesha kuboreshwa kwa huduma ya afya kwa wazee nchini na kupendekeza kuboreshwa kwa sera ya kilimo ili kiwe na tija. Sisi kama baraza la wazee tunapendekeza kuimarishwa kwa kilimo. Kuna ardhi kubwa sana ya kilimo. Sisi tumedhamiria kwa dhati kabisa kilimo kinainua watu wetu. Uzuri zaidi, tuna vyanzo vingi vya maji nchini ukilinganisha na Misri ambako wamepiga hatua kupitia kilimo, kwa sababu kazi ambayo CCM hawakuifanya kwa kuwa miaka 60 tutaifanya kwa miaka miwili, alisema mzee huyo Hashim. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.